Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya videos ambazo kwa sasa hivi bwana zinazungumziwa sana ni video ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakikatiana mauno kwenye jukwaa. Kiukweli kila mmoja amezungumza lake, na mimi niko hapa kukusogezea maoni yote ya watu tuweze kuona watu wanasema nini. Watu wanasema kwamba hiyo ndo silaha kubwa ambayo Zuchu anaitumia kumtekea Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia ma ex wote wa kwake Diamond Platnumz, mabebi mama pia, hakuna ambaye alishawahi kuonesha mauno kama ambayo Zuchu ameweza kuyaonesha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wanasema hivyo kwamba bwana Zuchu anatumia miuno katika kuhakikisha kwamba anamshika Diamond Platnumz kutoka kwa wale watu ambao wanamnyemelea, akiwepo Tanasha Donna Oketch pamoja na wengine pia, au sio? Ya Tanasha sasa hivi asielewi, sijui amesharudi nyumbani Kenya au bado yuko hapa Tanzania, kwa sababu kwa matukio kama haya ambayo yanaendelea kiukweli anazidi kusemwa sana. Oh, Tanasha Donna Oketch hivi, Tanasha Donna Oketch vile, unajua zile. So nadhani labda hata kama hajarudi basi yuko katika harakati za kujiandaa kuhakikisha kwamba anarudi nyumbani haraka na mapema iwezekanavyo kabla mambo hayajawa mengi. Unaona bwana. So yeah, huyu hapa naona akaja tu akasema kwamba jamani jamani, mpumzisheni basi kidogo huyu Zuchu kwa sababu mnasema sana. Yakaja akasema Mama Simba kaposti anasema ana kikao. Mama Simba kaposti anasema ana kikao. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwacheni Zuchu jamani, hamumchoki tu. Yakaja akasema yani anakatika katika nje na ndani, dada anajituma kweli kweli huyo. Kwamba bwana Zuchu anakatika kweli kweli nje na ndani. Anajituma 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 kweli kweli. Huyu akaja akasema kipenzi changu Zuchu, watu wivu roho zinawauma kweli kweli, lakini ndo hivyo kamteka bwana, kwa sababu kwamba mtoto wa watu anakatika nusu mgongo vunjike, lakini jamaa bado anaweweseka na wanawake wengine. Kwamba bwana Zuchu anakatika kweli kweli, nusu hata mgongo uvunjike, lakini bado bwana anaweweseka na wanawake wengine. Kwa sababu kwamba hapo bado haujasema, yani mpaka useme atoka aende wapi, hapo ndo kwanza kafika. Wivu ukizidi sana huo unakuwa ni ushirikina, angalia usije ukawa mwanga. Anasema kwamba hawaendani, wewe uliye naye huyo mnaendana, mbona mpo kama kunde? Yakaja akasema kwamba da jamani, acheni makasiriko ya haya ya wahusu. Anasema kwamba mtoto kashapenda na bwana kashapenda pia, wote wanapendana. Unaona bwana. So yeah, na Diamond Platnumz pia anasema kwamba kiukweli yeye kuachana na Zuchu sio leo wala kesho, na zile kasoro ambazo mnazitoa kwa Zuchu, oh, mara kifua chake sijui kiko vipi vipi, mara kifua chake sijui kimefanya fanyaje. Yeye Diamond Platnumz anakuambia kwamba ndo amekipenda kifua cha huyo mtoto. Unaona bwana, kina Mange Kimambi ambao walikuwa wanasema kwamba vichuchu vya Zuchu hata vivutii, lakini Diamond Platnumz anakuambia kwamba yeye bwana ndo vinamvuruga. Unaona, yakaja akasema nampenda sana Zuchu hapa sasa, naona chemistry kwa 100%. Endeleeni kumroga kwa endelea kumroga kwa mambo mambo na mambo. Anasema kwamba wanasema kwamba eti anakutumia ni sawa, wewe pia sunapata pesa. Anasema kwamba hakikisha tu kwamba umesevu. Nakumbuka mtu alikuwa kwamba nakumbuka mtu alikuwa anashauriana sana na Zazi Boss Lady, lakini haukusikia. Kwa sasa mwanaume anakupenda. Anasema kwamba hao wengine vitabaki kama tu vitabaki tu kuwa ni kelele za chura. Anasema kwamba wewe ndo mama wa kambo anasema ni step mama wa Tiffah. Unaona bwana. So yeah, mwingine pia akaja akasema kimuona utadhani ana dini, yani kama vile jamani, I say kutumika ni kitu kibaya sana. Yani mwanaume yupi anayetaka kukuoa akuache ufanye mambo ya ushuzi kama haya alafu jukwani. Huyu akaja akasema kwamba kamisha kwambia akataki kutoka.
Anasema kwamba yeye anatumika ama yuko kazini. Sasa kuna nyinyi mnajifanya malaika wakati mnaoyafanya huko nje bila kupata chochote, yakijulikana hamtatoka majumbani mwenu. Yakaja akasema kwamba hapo mwanamke ni Tanasha Donna Oketch tu kwa kweli, katulia kweli kweli, hana vitu vingi kama huyu Zuchu. Yakaja akasema kwamba wewe yako ulioyafanya yako wapi mazuri, maana inaonekana wewe ndo wale wajero, bora mimi wa bure. Yakaja akasema Tanasha katulia, alafu huyu bwana hawezi kabisa kumfanyisha vituko kama hivyo, heshima ya mtoto wao anaitunza. Kwa sasa kwamba yule mwenye alipigwa matukio akatoroka mtoto akinyonya, ama ndo kwamba ama ndo umenunua simu nini? Anasema ngojeni sherehe ingine mwaka kesho. Yakaja akasema huyu naye ni mwanaume, watu wako kazini jamani. Anasema kwamba na kuwapa kazi ya kuwasema pia ni shida. Anasema kwamba mngekuwa mnaandika nini, sijui maana gani wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi huko ni kujizalilisha au ni kuzalilishwa? Anasema kwamba mwanaume anakufanyaje hivyo hadharani jamani, kama sio kukukosea adabu kwa mashabiki. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz ni kama anamkosea adabu Zuchu kwa mashabiki. Kwa sababu kwamba una mtazamo sawa na mimi aisee, huko ni kudhalilishwa tu, anayekupenda atakuheshimu. Kwa sababu kwamba kwani jamani anamlala huwa jamani mnaangaliaga, huwa mnaangalia show za watu wengine ama ni hii tu ya Simba na Zuchu? Yakaja akasema shida zake hizo, wewe ukiheshimiwa sana na mume wako inatosha. Kwa sababu kwamba Zuu anaumia kweli Zuchu anaumia kweli kweli kuona bwana wake yuko na wanawake wengine, so anaamua kutumia mwili wake kumridhisha bwana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mlishaambiwa mtasubiri sana, watu wanarishana keki kwa mdomo huko.